Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tumekutana kwa zote matatu kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula. Paula baada kuwa amepostiwa na mpenzi wake ambaye kwa sasa inaonekana yeye anaweza kawa ndo mwanaume wa mwisho, lakini sasa hatujui MARIOO itakuwaje. Lakini kama umeamua kutulia by the way, unajua hata mwanaume sometimes ukionyesha upendo kwake, we mwanamke kuonyesha upendo kwa mwanaume wako, huwa tunajiuliza sasa mwanamke namwacha kwa sababu gani? Kwa sababu ananiheshimu, ananipenda, ananijali, ananisamini. Yani zile unajua zile kuna vile vitu ambavyo vinakuwa vinakuja unasema kwamba da, huyu mwanamke hata kumkosea mpaka nakuwa naona aibu. Unajua zile unakuwa unaogopa kwa sababu ni mwanamke ambaye anajiheshimu, lakini pia ana upendo wa hali ya juu kwako. Kwa hiyo pia hata mwanaume pia hivyo hivyo. Mimi nimesha kumpenda mwanamke, nilimpenda sana yule mdada. Sasa mwisho wa siku mimi yule mwanamke alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na wanaume wengi sana. Sasa akawa anarudi kwangu kwa sababu ya jinsi ambavyo mimi nilikuwa nampenda, alafu nilikuwa mpole sana kwake, nilikuwa mcheshi sana. So akaona kwamba acha tu niendelee kuwa na wanaume hata wawili au watatu, lakini mwanaume nisije kumwacha. Nilivumilia tu, mwisho wa siku yeye mwenyewe aliamua kusema kwamba bana, mimi nitakuumiza, fanya kutafuta mwanamke mwingine. Na mimi akabidi nishinde, nikaamua kuendelea na maisha yangu. Kwa hiyo MARIOO pamoja na Paula kama wataamua kutulia kabisa, huenda wakaja wakafika mbali. Na Paula hizi skendo za kuambiwa kwamba mara ni mdangaji, ni malaya, mtoto mdogo, zitakuja ziishe, kwa sababu tayari atakuwa yupo katika yupo kwenye mahusiano yake ambayo ni permanent na yakaja akadumu. Kikubwa tu ni kuheshimiana, kwa sababu wanasema kwamba siku zote kwenye mahusiano hakuna mtu ambaye yuko perfect, ila tu ni kuna mtu ambaye ana uafadhali, lakini kila mmoja ana mapungufu yake. Kikubwa tu ni kujitahidi sana, kuwa na ile true love, kuonyeshana upendo wa kweli, na sio upendo wa kusema tuna beep, yani unajaribu ngoja niende kwa mtu fulani nikajaribu kama huyu hapa anaweza kawa ananifaa, nikajaribu kwa mtu fulani kama atanifaa, inakuwa sio ushikaji. Kama kwa unaamua kumpenda mtu, mpende kwa moyo wako wote, hiyo inapendeza zaidi. Kwa hiyo MARIOO pamoja na Paula, mimi naombea tu waweze kudumu na wasije kuachana. Sasa baada ya MARIOO kuwa ameposti video ya mwanadada Paula akiwa anacheza wimbo wa MARIOO akimsupport kweli kweli kwa nguvu zake zote, na MARIOO akaja kusema kwamba nikisikia kuhusu upendo wa kwanza na kuwaza wewe tu mahabuba. Akamtagi Paula, I like the lips, anapenda sana lips zako jinsi zilivyo. Paula akaja akamjibu hapa MARIOO kwa kumwambia kwamba wewe ndo roho yangu na kupenda sana. Alafu kaweka pale kufuli nimefunga. Yaani sasa hivi yeye ameamua kutulia kabisa, na ameamua kutulia na mwamba MARIOO kwamba wewe ndo kila kitu, wewe ndo roho yangu na kupenda sana, na kufuli nimeshafunga. Na funguo nataka nipoteze kabisa, mimi nibaki kuwa wako. Lakini pia watu wanamwambia kama Paula, yeye Paula anaweza kawa kweli amemaanisha akaamua kumpenda MARIOO. Je, MARIOO anampenda pia kama ambavyo Paula anampenda? Wasa kwamba Paula, ninawapenda sana pamoja na MARIOO, nawapenda sana. Wasema Paula ex ni nyama ya wote. Wasema kwamba Paula, you are the prettiest, that's why you made them mad. Wewe ni mrembo, ndio maana unawachanganya watu akili mpaka wanavurugika, hawana akili kabisa. Mungu akutie nguvu katika kipindi hichi kigumu, lakini usiumishwe na maneno ya waja. Simamia katika kile unachokiamini. Naamini Mungu ni wetu sote. You gonna be okay. Asa, Paula wewe ni mzuri bana, wakuache. Anasema una domo haujui kutumia, ndio maana all the best. Wewe na MARIOO, Mungu awalinde, penzi lenu lifike mbali zaidi. Wasi kwamba achana na yule nyandundo mwenye pua kama bibo, usisikilize maneno yao, pambana na mpenzi wako MARIOO, muweze kufika mbali. Wasema haya, uchezewa utoke, tunajua huna sehemu za siri. Wasema watoto wa mwaka 2000 hatuna mbambamba. Asante ambassador kwa kutuwakilisha vizuri. Wasema team Paula, Paula 96, Faima 00. Wasema kwamba Paula, jana umenichambia mtu kiboko ya shangazi, au ungemwita bi mkubwa kabisa. Wasema you put the whole Instagram on fire yesterday. Thanks for caring your image mami, we love you so much. Hawa ni mashabiki wa Paula. Wasema ila Paula, hivi unajua kama nakupenda, lakini umejua kuninyoshea Red Bull na shangazi.
Yani nimefurahia kwelikweli. Sema guys, I really appreciate how you two mkiamua kuwa serious mtafika mbali for sure. Na mtakuwa make familia, mtakuwa na familia pia. Ni swala la kuelewana tu na kubaliana madhaifu yenu, trust me mtafika mbali zaidi. I love you guys, you both, you look good together. Wasema yani Mungu akoswe kazi za kufanya akatie nguvu katika ujinga kama huo. Wasema kwamba Paula nakupenda sana. Wasema kwamba Paula roho yako Vanny Boy bana, tushajua mapenzi yalijificha ila tu ndo umeachwa umekimbilia huku. Vanny Boy akisema njoo, anahisi chapo utakuwa mlangoni. Wasema kwamba Paula mwenye domo lake sio. Wasema kwamba Paula nakupenda sana, asante kwa kuninyoshea watu jamani. Yaani wewe ni damu yangu kabisa, nakupenda, nakupenda for sure. Wasema yani be careful, yani huyu chali wewe ni mrembo, usikubali tena kurudi ulipotoka. Wasema Paula tuko pamoja kwa shemeji, ila siku akikuacha tu ajue kuna tusi lake tumeshamwandalia. Wasema Paula enjoy, unastahili kuheshimika, kupendwa, ila kaa kimya ili kumpa heshima baba na wadogo zako. Enjoy your life. Wasema chagua kati ya Konde Boy Mjeshi na Vanny Boy Chui, nani alikutoa bikra? Wasema kama Paula you deserve everything in life. You deserve everything in life. Wewe ni binti kama binti wengine na lazima uwe na mahusiano ya kisha lazima umove na kuwa na furaha nyingine, na wala haufanyi jambo la tofauti na mabinti wengine. Tofauti yako tu wewe ni maarufu na mabinti wengine sio maarufu kama wewe ulivyo. Paula, uliona Big Sunday Show kuhusu tattoo? Wasa kwamba Paula bado huku tu, bado ukamilishe ratiba then akupige chini. Eti roho malaya we, eti roho malaya wewe, ndio maana umechangia dudu na mama yako wanajiita eti ni star. Star gani mpuzi kama wewe? Usijielewa, usijiheshimu, utatumika na kuachwa tu hivyo hivyo siku zote. Haujielewi we mwanamke, tulia. Mambo yameshakuwa mabaya kwa upande wako na bado utateseka mpaka mwisho. Bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Tukutane baadaye endapo Jack Bless kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako. Endapo Jack Bless tutakutana kupenda taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. See you once you see me kwa updates nyingi zaidi. Ciao.